Taifa letu kama alivyosema Dr. Kamala linafanya radical changes katika baadhi ya maeneo, lakini radical changes zozote ambazo tunazifanya kama taifa bila kuwa na inclusive plan ya sehemu kubwa ya population hazitoweza kutuletea matokeo mazuri huko mbele tunakokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na Wizara ya Fedha katika kamati yetu ya budget. Na mimi nimshukuru sana Waziri wa Fedha na wataalam waliotoka Wizara ya Fedha. Na naweza nikasema honestly kabisa kutoka moyoni, for the first time nimemwona Waziri wa Fedha amekuwa very accommodative na very anafungua milango ya ushauri. Na hapa ni lazima tuishauri serikali kwa ukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitatumia takwimu za BOT za mwezi Novemba. Ukiangalia takwimu za Benki Kuu kati ya mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11, our forex zimeshuka kwa zaidi ya milioni 500 dola. Fedha zetu za kigeni zimeshuka kwa kiwango hicho. Lakini ukiangalia pressure kwenye shilingi yetu, mwenyekiti, leo dola kwenye soko inakwenda karibu shilingi 2400. Dola inakwenda shilingi 2400. Maana yake the cost of za imports zinakwenda juu, shilingi inakuwa dhaifu. Lakini mwenyekiti, ukiangalia forex tunapata kutoka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia mazao yote yanayotuingizia fedha za kigeni, our exports zimeshuka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba fedha za kigeni kuingia kwenye soko letu kuna upungufu, na trendi hii imeendelea kuwepo toka mwaka 2016. Lakini mwenyekiti, ukiangalia taarifa ya TRA juu ya makusanyo ya kodi walioileta kwenye kamati, malengo ilikuwa ni kwamba tukusanye, ukuaji wa makusanyo ya mapato yalikuwa ni asilimia 18.5. Ndiyo yaliyokuwa malengo yetu. Kwa miezi 6 makusanyo yetu yamekuwa kwa asilimia 2 tu. Lakini la tatu ambalo mimi kwa mtazamo wangu naliona ni challenge, mapato ya kodi ya customs yamekuwa kwa negative 1%. Maana yake yameshuka kwa asilimia 1. Tafsiri yake ni kwamba component inayotuingizia asilimia 30 ya mapato haiendi vizuri. Haya ni indication, lakini ukienda kwenye link, mikopo ya wafanyakazi na wabunge tunayokopa ambayo ni 100% haiendi kwenye production. Ukiangalia commercial lending kwenye agro sector imeshuka. Ukiangalia lending kwenye manufacturing imeshuka. Sasa nini ushauri wangu? Mheshimiwa Mwenyekiti, radical change tuliyofanya kama nchi, tumewekeza kwenye airline, tunajenga barabara, tunajenga viwanja vya ndege katika hifadhi zetu na tourist destination. Ushauri wangu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Miundombinu, Wizara ya Tourism, kwa sababu GDP contribution ya sekta ya utalii ni asilimia 17. Ni lazima wizara hizi tatu zikae pamoja, zije na mkakati wa growth, kwa sababu ukisoma taarifa zote za Wizara ya Fedha hakuna mpango wa kukuza biashara, ni mipango ya administrative tu, and this is counterproductive. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka nishauri ni nini? Ni lazima Wizara ya Fedha, fiscal measures zinazotengenezwa na Wizara ya Fedha ziwe production oriented badala ya kuwa more control measures. Kwa sababu mimi ni muumini wa aina moja ya ajabu sana ya falsafa. Mimi naamini kwamba Mchaga wa Kariakoo akikwepa kodi Haipeleki Ulaya, hafungui akaunti Uswizi, ataenda kununua mfuko wa simenti, utapata indirect. Kwa hiyo why are we controlling this small business? Tunazisuffocate. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo mimi lilinishtua sana na namshukuru Waziri wa Fedha aliahidi kulifanyia kazi. Tulipitisha measure hapa ya kuongeza kodi kwenye crude oil, tukaongeza 35%. Matokeo yake asilimia zaidi ya 90 ya mapato katika kipande hicho imeshuka. Lakini tukauliza swali, mbona hamna matatizo ya mafuta nchini? Tukaambiwa wanaimpoti zaidi refined mafuta. Tafsiri yake nini? Viwanda vya ndani, re-export component, na taarifa za BOT zinaonyesha re-export imeshuka, na one of the product ambayo tulikuwa tunafanya re-export, Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikuwa ni crude oil tukiingiza nchini, tukisafisha yakawa refined, tunayauza Kongo na mataifa ya nje. Matokeo yake sasa hivi sisi tunaokaa kwenye boda, mafuta yanatoka nchi za jirani. Is counterproductive. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa Wizara ya Fedha, umefika wakati wa kucome up na mpango wa kikodi ambao utastimulate production. La pili, kuhusu kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, umefika wakati kama nchi ni lazima tuje na mkakati wa kuprotect agro sector. Tusipokuja na mkakati wa kulinda sekta ya kilimo, tutarajie maafa huko mbele, kwa sababu kilimo kinatuletea mambo mawili. Moja, food security, lakini mbili ni component inayotuingizia forex. Leo tumbaku imeshuka. Leo mazao pekee la kilimo linalo grow kwenye export ni cotton peke yake. Kwa hiyo mimi ushauri wangu wa mwisho kwa serikali, just a minute mwenyekiti, ushauri wa mwisho, mazao ya mahindi, karanga, sijui nini, yaachieni katika regional level. Wizara ya Kilimo ichukue mazao strategic, korosho, katani, kahawa, tumbaku, ili tuwe na big plan kwa ajili ya kuincrease the export yetu. Bila ya hivyo, traditional crops zinashuka export, non-traditional crops zinashuka export, matokeo yake tutapata shida kama nchi. Nashukuru mheshimiwa.